Kiini kikuu cha maombi haya kikitajwa kuwa ni kuyafukuza mashetani ambayo wanadai yamekuwa yakiwanyima raha watoto wao wanaosoma katika shule hii na kuwahangaisha kila usiku na mchana. Wazazi hawa waliokuwa wameandamana na mbunge wa Juja Francis Waititu walivamia shule hii wakitaka kuandaa maombi haya kwa lazima. Mwalimu mkuu hakuwepo wakati huo na juhudi za naibu wake kuwazuia hazikufua dafu.
Kuna maneno ya mashetani ndani ya hii nini? Kuna maneno ya mashetani ndani ya hii shule. Na ile shida tuko nayo leo sasa imetoka kuwa shida ya kiserikali, ni shida ya kikanisa. Mnakubaliana na mimi?
Inadaiwa kuwa visa vya kuabudu mashetani vilikuwa vimeripotiwa na kuhusishwa na shule hii, na wazazi wengi walikuwa wameiweka chini ya darubini hadi wakashawishika kabisa kuwa ilikuwa ukweli. Mzazi mmoja alisimulia kuwa mwanawe anayesoma darasa la 7 alianza kuwa na tabia za kiajabu ajabu tangu kupewa glasi ya sharubati na keki siku fulani na mwenzake, na kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakitoa sauti za kutisha na kuzungumza kwa lugha zisizoeleweka. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.